Yaani sisi kupoteza mechi sio story. Sisi tuna focus yetu. Yaani kupoteza mechi, yaani wana Yanga sisi kupoteza mechi hichi, yaani tena na Azam kwenye malengo ya ubingwa.
Si kawaida. Sasa
Hichi kitu cha kawaida kabisa. Yaani ili tuwe mabingwa lazima nyie mtufunge.
Mimi yani kitu ambacho ngoja
mtupe chachu yetu ya ubingwa.
Azam FC msimu huu sisi ndo mabingwa.
nikwambie kitu bro.
We umeachwa ngapi?
Nyie mtafarijiana saizi hapa. Hapa mtadanganyana.
Wewe umeachwa ngapi?
Mtadanganyana.
Wewe umeachwa ngapi?
Sio kudanganyana.
Wewe
Nisikize hapa,
Bro,
umeachwa ngapi?
mtadanganyana.
ngoja nikwambie kitu.
Azam FC sisi ndo mabingwa.
Wewe umeachwa ngapi?
Umeachwa pointi ngapi?
Wewe umeachwa ngapi?
Tutakusanya za mzunguko wa pili. Tutakusanya pointi tatu za zenu nyinyi za mzunguko wa pili.
Tena.
Tutachukua za Simba Sports Club, tutachukua za klabu vyote tulizopoteza hadi
Hamna timu.
Kwani wewe unajua una alama ngapi mpaka sasa hivi?
kuhakikisha tunakuwa mabingwa. Nakwambia
Ah, wewe unajua una alama ngapi?
Jibu, una alama ngapi?
Azam FC ndio mabingwa.
Jamani,
Azam FC ndio mabingwa msimu huu.
Mabingwa wa kuuza na kutengeneza juisi za ukwaju.
ice cream za ukwaju.
Unajua, ngoja nikwambie, hamna timu ambayo inakamia kama Azam.
Jamani,
Angalia mechi nyingi za Yanga na Azam. Azam anakamia.
baada hapo
Alafu ukiangalia kufungwa leo ni kwa ajili ya red card tu. Tungekuwa 11 uwanjani wasingetufunga hawa.
na wala sio shida zetu.
Yaani Azam hawana quality hiyo ya kutufunga Yanga.
Yaani ngoja nikwambie, wala sio shida zetu, sio shida zetu.
Sio kurudia mara ya pili.
Sio shida zetu.
Shida ni
Sisi kama Yanga, sisi kama Yanga. Umeelewa? Sisi kupoteza mchezo sio story. Kama msimu utamalizika tukapoteza kombe, hiyo ndio itakuwa story. Sisi tumepoteza mechi na katika msimu ambao hatukujafungwa na Azam, yani huo ubingwa unakuwa hauna hata raha. Yani unajua lazima kwanza tuanze kufungwa na Azam, alafu tushinde mechi 14, 15 mfululizo. Yani ndio raha ya Yanga sasa. Ni kitu ambacho hamjakizingatia. Yanga ukimuona kafungwa, basi ujue hapo mbele kuna michezo 14 mpaka 15 itaenda mfululizo, Yanga atakuwa anashinda tu. Kwa sababu wachezaji wanasema daima mbele nyuma mwiko. Yani aliyopita tumemalizana nayo, tuna focus na ya mbele. Wewe si umeona leo sisi tumefungwa? Wewe umemsikia kuna mshabiki wa Yanga hapa kalalamika kwamba Azam tajiri yao ni mwanachama wa Simba. Au kwani si hatujui kwamba Bakhresa ni mwanachama wa Simba wa zamani?
Au Bakhresa kwamba alikuwa na kadi ya Simba.
Ushamsikia mtu amelalamika hayo mambo?
Lakini tumekubaliana matokeo.
Sisi tumefungwa na tumekubali.
Tumekubali.
Na wala huyo Arajiga huyo.
Kachezesha vizuri kabisa sana.
Si umeona katoa red card ile? Last defender kabisa, mnasema last defender. Kama hamkuwa na macho hivi kwenye dabi kwamba kulikuwa na last defender ambaye alimng'ang'ania Dube. Ila red card leo imetoka na wachambuzi wataenda watachambua kabisa, wachambuzi wote watachambua kwamba yule ni last defender na ana haki ya kupigwa red card. Wachambuzi kesho asubuhi hiyo. Ila hao wachambuzi, dabi ya Kariakoo imepita hapa. Last defender tumemuona kabisa amebaki yeye na Dube Hamza. Refa kampa yellow card, hakuna hata mmoja aliyotuchambulia kwamba ile ilikuwa ni last defender, alitakiwa awe red card, ale red card. Si mmeona lakini na si umetuona tunapiga kelele. Sisi tumekubali, tumepoteza mchezo na focus yetu ni ya ubingwa tu. Tumeshapoteza mchezo, kama tulikuwa tuna malengo ya kumaliza unbeaten, unbeaten imekatikia hapa, lakini malengo yetu ya ubingwa yako pale pale, na ili wala wanayanga lituteteleshi. Mchezo unaofuatia mtu ambaye anajikuja kimbelembele awe makini, tumejeruhiwa, awe makini.
Atauawa.
Yaani anaweza akapigwa kipigo kizito.
Nyoka wa kijani ametishiwa fimbo.
Tabora.
Nipe lile shairi la focus. Sauti leo hamna. Tumsameni ndugu yangu, sauti amekosa mashairi leo, lakini all in all sisi kama mashabiki tumepokea kipigo cha leo fresh, kila safi.
Unajua
Wenyewe tunasema tumefungwa na Azamu. Haya ndiyo matokeo. Ilikuwa siku ngumu, tajipanga wakati ujao. Hakuna wa kumlaumu, wachezaji hongera zao.
Hakuna kabisa kumlaumu tena, ili Ibrahim Bacca awe na amani kabisa.
Atayekuja mbele, nyoka wa kijani kajeruhiwa. Enjoy, furahi kabisa,
Yaani alichofanya ni kitu sahihi na sisi tunaungana na yani mwanetu kuwa na amani.
enjoy,
Na ikitokea na National Ahali, yani wewe ile tena lima kabisa na miguu, vunja na miguu kabisa.
don't worry.
Yani ukiwa beki wa mwisho ukimwona striker na kufunga, swala la kufungwa hilo, yani ikiwezekana wewe vunja na mguu kabisa, isiwe ile ya kuvuta bega.
Kiwale acha umbea.
Lima uchukue umeme, kwa sababu mimi nawaambieni kama kuna mechi ilichezwa Real Madrid nadhani fainali kama sikosei na Atletico Madrid UEFA Champions League, Sergio Ramos
Oh, mwangalie.
alimwambia Valverde, babu huyu anaenda kufunga mlime, Na Valverde akamlima.
Usikate.
Wewe.
Nani ananipigia wewe?
Poleni.
Subiri. Sikiliza kidogo tu, subiri kidogo.
Nani anapigia?
Subiri tu. Hapo.
Hapa sasa hapo.
Hapo sasa.
Eh bana, alichokifanya Bacca, yani anatakiwa afanye hata mara 10.
Hongera zake, asiogope.
Pole.
Wala siogope.
Poleni.
Sisi tuko pamoja na yeye jumla jumla.
Oa, Godi mwangalie udunduka.
Limeshatokea nani?
Poleni.
Baka mimi sina.
Kama una ubavu tushushe kileleni.
Wewe tutakushusha sasa hivi dani moja tu.
Yani hatuna sina naye. Yani
Red card shusha chini.
Kama una ubavu tushushe kileleni.
Kauli moja. Kolo timu yoyote kama una ubavu, unaona siku kufungwa na Azam ndo tumeisha, tushushe kileleni.
Tushushe kileleni. Maanake kufungwa tumefungwa sisi na ligi tunaongoza sisi.
Red card tunawashusha.
Sasa
Nyie hamuogopi.
Sasa sikia, tunakutafutia.
kufungwa tumefungwa sisi na ligi.
Tunaongoza sisi.
Kufungwa tumefungwa sisi na ligi.
Wewe nafasi ya ngapi?
Wewe kwambie kitu.
Sikiliza, subiri.
Wewe uko nafasi ya ngapi?
Wewe bana wewe, sikia wewe.
Mpeni dunduka mic huyo.
Uko nafasi ya ngapi?
Tunakutafutia redi moja kwisha.
Ligi ya nini?
Red ipi?
Nyingine.
Ipi hiyo?
Haya, unaongoza ligi?
Nyingine ipi? Itoke wapi?
Nani mimi? Si niko nafasi ya pili?
Uko nafasi ya ngapi? Nafasi ya pili. Uko nafasi ya pili, Yanga nafasi ya ngapi?
Sasa mbali. Si ya kwanza.
Sasa kumbe kulikuwa na kumbe mechi ya leo hata kumbe kufungwa kushinda kudraw mechi ya leo bado tunaongoza ligi.
Sasa tunakutafutia redi nyingine. Wewe da, tushaijua red card tu.
Kumbe hatuna hata tulikuwa hata hatuna haja ya kucheza.
Redi kwisha.
Ile mechi ya leo kumbe tumejichosha tu kucheza, tungewapa tu Azam pointi zao.
Wewe. Kwisha, pole.
Yani kifupi.
Jumamosi ya leo tarehe 2 Novemba ni siku ya wakubwa kufa, sababu Arsenal amekufa, Man City amekufa, hatimaye Yanga naye amekufa. Lakini wiki moja iliyopita umeona Real Madrid amekufa nyumbani mbele ya Barcelona mabao 4. Kwa hiyo kwenye yes, kwa hiyo katika mchezo wa miguu kufungwa ni jambo la kawaida.
30 na ngapi?
Tumefanya makosa, wenzetu Azam walikuwa wako bora, wametumia kile ambacho walifundishwa. Basi kwenye mpira wa miguu ukifanya makosa ukaadhibiwa, basi. Kwa hiyo pongezi pia kwa wachezaji wetu kwa sababu tulitegemea tufungwe zaidi ya pale, lakini tulirudi kwenye mchezo tukacheza vizuri, tukapunguza idadi ya magoli na tukatengeneza baadhi ya nafasi ambazo pengine Max angezitumia vizuri au angetoa pasi vizuri, basi angalau tungeondoka na alama moja moja. Lakini all in all, ili uwe bingwa lazima ufungwe, ujue makosa yako yako wapi. Kwa hiyo Azam amekuwa ni mpinzani mkubwa, wala tunazungumza siku zote. Azam amechukua nafasi ya Simba sasa hivi. Yaani Yanga na Azam bado inakuwa ni kubwa. Hata mwaka jana tumefungana, wametufunga 2-1, tukamfunga 2-1, mwisho wa siku tukaenda kutetea. Kwa hiyo ni wakati wa wana Yanga kuendelea kuisupport timu yao kwa sababu ratiba ni kubwa, bado mechi ni nyingi. Of course tumetoka Zanzibar, ukiangalia kuna sababu nyingi sana, lakini kwenye football huwezi kutoa sababu kwamba tukupata muda mwingi wa kupumzika, japokuwa ni sababu ambayo ipo, lakini unapopata nafasi ukaadhibiwa, mpongeze. Kwa hiyo sisi tunampongeza Azam, leo alikuwa ni bora zaidi kuliko sisi, ndio maana amepata alama 3.